Juu ya jambo hili, na hili jambo ni bid'a na sunna. Tuliwahi kuyazungumzia kwa upana na ufafanuzi mzuri. Ni jambo linalohusu na sunna, kuhusu bid'a na sunna. Tuliwahi kufanya hivyo katika darasa zetu zilizopita, tukaweka mfululizo mrefu juu ya jambo hili, na hili jambo ni muhimu sana. Walillahi alhamdu, darasa zile na majalisi zile zilidhibitiwa kwa kuwa watu walizirekodi na wengine walinukuu, na walillahi alhamdu zikawa zimeleta faida kwa wale ambao walizifuatilia, hususan tulabul ilm, kwa sababu katika matatizo makubwa kabisa ambayo yanatukumba sisi katika mujitamaa wetu ni kushindwa kuyafahamu mambo kwa undani wake, na hili linatokana na mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo ni kukosa misingi madhubuti ya ilmu, lakini pia ni kukosa ufuatiliaji wa kina katika mambo ya kielimu na utafiti wa mambo. Hili ni tatizo kubwa watu wengi wako nalo, na tatizo hili linasababishwa ima na uvivu wa kufanya utafiti na kupenda kuiga, au ni kukosa nyenzo za kuyaendea mambo haya na kukosa misingi ya kiutafiti. Haya yote ni katika matatizo makubwa ambayo yanawakumba watu na ni katika changamoto zinazojitokeza. Kwa hiyo inapopatikana fursa kwa watu ambao kidogo wanaweza kupita njia hiyo na wao wakawagaia wenzao japo kidogo, basi ni wajibu kufanya hivyo. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, muhadhara wetu wa leo na majlisi yetu ya leo sana itakumbusha yale ambayo tuliyazungumza huko nyuma, ili tuweze kupata mahali au twende pamoja ili tupate mahali pa kuanzia, kuliko kuanza maudhui moja kwa moja. Lazima tukumbushe tulitoka wapi na sasa tunataka kuelekea wapi. Kwa hiyo ufafanuzi tuliutoa sisi katika mambo ambayo tuliyazungumzia ni umuhimu wa maudhui hii ya bid'a, kwa sababu bid'a inafungamana na ibada, na ibada ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ikiingiliwa na bid'a inaharibika. Kwa hiyo mtu anapofanya amali ikawa amali ile imesimama juu ya msingi wa bid'a na imejengwa juu ya msingi wa bid'a, amali ile haitakubalika, itarudishwa. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yeyote atakayetenda amali yoyote ambayo haiko juu yake amri yetu, haiko katika mafunzo ya dini yetu basi hiyo ni yenye kurudishwa, haikubaliki. Kwa hiyo hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa sababu mtu anaweza kufanya ibada miaka 30, miaka 40, miaka 50, lakini ibada yake ameijenga juu ya misingi ya uzushi, ni kinyume na alivyofunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye akitarajia malipo mbele ya Allah, kumbe amali yenyewe ni mardud, hasara iliyoje. Kwa hiyo kuliweka wazi jambo hili na kuizungumzia maudhui hii ni katika mambo yaliyo muhimu sana. Lakini katika vitu ambavyo vinawakwamisha watu Ni kuijua kwanza bid'a ni nini, kwa sababu pengine mtu akasikia tu hiyo bid'a, hiyo bid'a, na wakawa wamepatikana watu sio bid'a. Upande mwingine ikawa kuna maneno yanavuta, hawa sema bid'a, hawa sema si bid'a, mpaka ona bwana atakavyokuwa iwe bwana, maana watu wasema hivi, wengine wasema vile, basi vyovyote vile, kwa sababu kuna upande ambao unatetea, na wengine wanaitwa mashekhe na wakawa pia hawajaelewa maana ya bid'a. Kwa hiyo ikawa wanatetea kitu ambacho hawajakielewa. Na dalili ya kuwa kwamba mtu hajaelewa ni pale unapomsikia akisema wewe wasema hii bid'a, hata wewe mwenyewe bid'a. Ukimsikia mtu asema hivi, hata kama ni shekhe amevaa vilemba vya kupendeza, vilemba kubwa, wewe fahamu kwamba huyu bado hajaelewa kinachosemwa kuhusu bid'a ni nini, kwamba huyu hajaelewa huyu. Ndio kiwango kidogo ambacho tunaweza kumpa udhuru, kwa sababu tukienda ndani zaidi tukisema aelewe kile amekusudia kupotosha, itakuwa sasa ni tani katika dini yake tena kwa undani kabisa, kwamba kama vile zindiki. Lakini tukimbakisha tu kwamba hajaelewa, tutakuwa tumempa udhuru. Sasa hii ndio hali ya watetezi wengi walioko, hata kutajia wewe mwenye bid'a, kama hana adabu zaidi za kutajia hata baba yako bid'a, na wengine wakienda mbali, mafeni misikitini bid'a, makapeti bid'a, kupanda gari bid'a, kompyuta bid'a. Mbona hivyo vyote msemi? Maona bid'a hii tu. Wako wanaosema maneno hayo na wanaitwa mashekhe, lakini kiundani kabisa ukiwatazama utaona hawajaelewa nini maana ya bid'a. Wache wasifiwe kwamba huyu shekhe mkubwa, huyu kakaa sana, kasoma sana, lakini hajaelewa nini maana ya bid'a inaposema. Na pengine pia mkatazaji anayekataza anaweza akawa hajaelewa nini maana ya hiyo bid'a. Hili lipo pia. Kwa hiyo tukafafanua, tukaeleza nini maana ya bid'a katika lugha, tukaona kwamba ni kila jambo jipya lililozushwa katika lugha. Jambo lolote ambalo halina mfano ni jipya, limezushwa na halina mfano, hilo ni bid'a kilugha. Kitu chochote kipya kilichozushwa kisichokuwa na mfano, iwe ni katika dini, iwe ni katika mambo ya kilimwengu, kilugha huitwa jipya. Ama katika sheria si hivyo. Tukaeleza taarifati nyingi katika masala haya, na taarifu au fasili iliyo wazi zaidi ni ile ya al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam, tukaieleza na kuifafanua alipoeleza kuhusu bid'a kwamba ni tariqatun fi ddini mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyya yuqsadu as-suluk biha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud. Maneno ya Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala yakajifunga vizuri kabisa, na yeye mwenyewe akayasherehesha na akayatolea mifano kwamba bid'a inakuwa ni mfumo, ni njia ndani ya dini, tariqatun fi dini. Yeye akalifunga jambo la bid'a katika dini tu, na njia hii ni mukhtaraa, njia iliyovumbuliwa, iliyozuliwa, utaratibu uliozushwa. Kwa hiyo akaieleza bid'a vizuri, na sisi tukafafanua kama nilivyoeleza kwamba katika muhadhara wa leo tutakumbusha mambo yaliyopita nyuma ambayo tumeshayazungumza na nyinyi mliyadhibiti. Tukaielezea bid'a katika maana hiyo, Na hasa tukawa tumeidanda taarifu na maelezo ya al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tisam. Pamoja na kwamba kuna taarifati nyingi za wanawazuoni mbalimbali, pia tulizitaja taarifat kina al-Imamu Ibn Rajab na kabla yake al-Imamu An-Nawawi na wengineo rahmatullahi ta'ala alayhim, tukaelezea sisi tukazitaja taarifu zao. Lakini pia katika maelezo tuliyoleta na hoja tuliyoitaja ni kuhusu mgawanyiko wa bid'a. Je, bid'a inagawanyika? Kwamba hii ni bid'a hasana na hii ni bid'a sayyi'a. Tulieleza jambo hili na mitazamo ya wanawazuoni kwamba bid'a inagawanyika. Wapo wanaosema hivyo na kuna wanaosema bid'a haigawanyiki. Sasa katika masala ya kifiqhi kuna sababu, kuna jambo muhimu sana ambalo wewe talibul ilmi unatakiwa ulijue. Inapotokea khilafu baina ya wanawazuoni na kauli zinazonasibishwa na wao kwamba kweli kauli hii inayosemwa kwamba ni ya fulani ni yake na kauli hii ni ya huyu kweli, na je, pana kukhalifiana? Tofauti ipo? Ukishathibitisha kwamba ni kauli ya mwanawazuoni huyo na khilafu ipo, pengine sio khilafu lafdhi au ni khilafu kwa maana ni jauhari kabisa katika jambo la msingi kabisa, khilafu ya kihakika. Sasa ukishathibitisha kwamba khilafu iko, kitu kingine cha kuangalia ni kuangalia dalili zao na sababu ya kukhtalifiana kwao. Huyu aliyesema hivi ana dalili gani? Na yule aliyepinga akaleta kauli kinyume na ile ana dalili gani? Ikikubainikia dalili kaona kauli hii ina nguvu kuliko hii, kwa kutokana na ile misingi ambayo wewe umeipata katika ilmu, basi kauli ya kuishika ni ile kauli iliyokuwa na nguvu kwa dalili na si nyingineyo. Lakini pia uangalie sababu ya kukhtalifiana kwao ni nini, na hili sasa itarudi itakusaidia wewe katika kutoa hukumu na kutoa udhuru. Kwa hiyo tulipolitazama suala la ikhtilafu katika suala la bid'a, kugawanyika na kutokugawanyika, tukaona kwamba sababu iliyopelekea baadhi yao waseme kwamba bid'a haigawanyiki ni kule kutoa taarifu na kuielezea bid'a na kuihusisha bid'a na mambo ya ibada tu. Wale waliohusisha bid'a katika mambo ya ibada wakaona kwamba bid'a katika ibada au katika mambo ya kisheria haigawanyiki, na kauli yao ni kweli. Hakuna ibada itakayowekwa alafu ikawa ibada hii ya uzushi alafu ni nzuri, hakuna. Na hili ukitazama kauli za wanawazuoni utaona wanakubaliana, hata wale wenye kusema yagawanyika, likija jambo hili katika jambo la ibada utaona wanakubaliana. Na wale waliosema kwamba bid'a inagawanyika, wao waliitolea fasili, waliarifisha, waliitolea maelezo, ile definition ya bid'a waliitanua wakaingiza mpaka mambo ya kilimwengu. Ni kwamba yale yaliyozushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanasema hivyo, kwa ni katika mambo ya dini, mambo ya kilimwengu. Tanua maana ya bid'a katika taarifu zao, wakayaingiza mpaka mambo yasiyokuwa ya kiibada na mambo ya kidini. Kisha ndio wakaanza kugawa sasa. Kwa hiyo kuna haya yanagawanyika hivi na yale yanagawanyika vile, likiwa hivi ni kadha, likiwa vile ni kadha. Wakaigawa bid'a katika vifungu mbalimbali. Wako waliogawa bid'a katika sehemu mbili, na wako waliogawa bid'a kwa mujibu wa ahkamu at-taklifiyya, al-ahkamu at-taklifiyya, kwamba kuna bid'a ya wajib, kuna bid'a ya mandub, Kuna bid'a ya mubah, kuna bid'a ya makruh, kuna bid'a ya muharram, kama alivyofanya al-Imamu Al-Izz bin Abdussalam Sultanul Ulama katika kitabu chake Ahkamu au Ihkamu al-Anam, kama sijakosea jina la kitabu. Al-Imamu almuhimu ni al-Imamu Al-Izz bin Abdussalam rahimahullah, yeye amegawa mgawanyo huo kwenye vipengele vitano, na alieleza jambo hili na kulifafanua vizuri. Pia tukataja kauli ya al-Imamu Ibn Hajar al-Makki al-Shafi'i katika kitabu chake kinachoitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya, akaeleza kuhusu mgawanyo huu kwamba hawa waliogawa hivi wakasema hivi, hawa walikusudia bid'a katika jambo fulani, na hawa waliosema hivi walikusudia katika jambo fulani. Ama bid'a katika sheria haigawanyiki kwenye nzuri na mbaya. Na ukiona jambo lolote la kisheria limeitwa bid'a na hali ya kuwa jambo la kisheria, basi ujue kwamba liko katika dini. Jambo la kisheria limewekwa katika sheria, lipo, lakini likaitwa bid'a, basi ni matumizi ya kilugha tu. Nakumbusha kwa sababu haya nimeyataja kwa nas, kwa kunukuu maneno ya maimamu hawa na hasa Ibn Hajar al-Haytami, neno kwa neno na tarjama, na tukaeleza ukurasa wa maneno haya yanayopatikana kwenye kitabu hicho Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Kwa hiyo tukaifafanua bid'a, lakini pia hatukuishia hapo. Baada ya kujua kwamba kumbe sababu iliyopelekea kuigawa hii bid'a, hawa wakasema yagawika na hawa wakasema haigawiki, ni ule mtazamo wao bid'a ni nini katika kuielezea. Lakini tutakapokuja kwenye jambo la kiibada, wote wanakubaliana kwamba jambo hili katika ibada hakuna bid'a nzuri. Kama ikiwa wamekubaliana, basi tutakuwa tumebaki katika msingi mkuu kwamba yoyote atakayezua ndani ya dini akaweka kitu katika dini, katika ibada, sawa, ibada akaiwekea, akaizusha ibada mpya, au ibada mpya, au ibada ipo lakini akaiwekea utaratibu na mitindo, au akaifunga kwa wakati au kwa idadi fulani, kiasi ambacho mtu anaweza kudhania kwamba huu ndio utaratibu wa kisheria. Wanawazuoni wote wamekubaliana kwamba jambo hilo litakuwa ni bid'a na halifai. Tukapiga mifano ambayo ahlul bid'a au watetezi wa mambo bid'a hawawezi kuijibu mifano hiyo kielimu. Miongoni mwa mifano hiyo ni salatu raghaib. Haiwezekani ukalitolea jibu la kisawasawa, ukatoa majibu ya sawasawa katika jambo hili, haiwezekani, huna uwezo kujibu. Kwa nini? Wanawazuoni wamelihukumu salatu raghaib ni swala imezushwa huko Sham katika Baitul Maqdis, ikawa inaswaliwa imma katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab au katika nisfu Shaaban, lailat nisfu Shaaban. Kadhalika salatu al-alfiyya. Hizi ni swala mbili zilizozushwa zikawekewa mtindo maalum. Wanawazuoni wakahukumu juu ya ubida wa jambo hili, kwa sababu si jambo, ni jambo limewekwa, ni utaratibu umewekwa na umezushwa katika ibada. Wanawazuoni wote wa Kiislamu wakaafikiana pia, katika mfano mwingine, wameafikiana juu ya ubida wa kuleta adhana siku ya Eid, hata kama ni kheri, lakini hakuna adhana siku ya Eid katika swala ya Eid, Eid ya fitri wala Eid ya an-nahr, Eid al-Adha, hakuna adhana, wala hakuna adhana katika al-kusuf, wala hakuna adhana katika al-istisqa, swala ya kuomba manyoshelezo, kuomba mvua, wala hakuna adhana katika swala ya jamaa, swala ya janaza, hakuna. Kwa nini? Ni bid'a.
Tunaona wanawazuoni katika upande huu, wameafikiana. Tukaona kumbe tofauti imejengeka katika sehemu fulani, lakini kumbe katika hili kauli ni moja, haifai mtu kuzusha katika ibada, katika dini na kuiwekea dini mitindo. Sasa katika hili, ili uweze kudhibiti, ili jambo lidhibitiwe likae sawa sawa, lazima upate dhawabit na upate tunaweza kusema kanuni zitakazoweza kudhibiti jambo la bid'a. Kwani jambo likiwaje la bid'a, jambo likiwaje linakuwa si bid'a, jambo likiwaje linakuwa bid'a, jambo likiwaje linakuwa haliwi bid'a. Lazima uwe na kanuni hizo. Ukizikosa kanuni hizo, utakuwa wewe ni kazi, una kazi ya kudandia dandia tu. Kama hii bid'a, mbona fulani Bilali alifanya hivi? Kama hii bid'a, mbona kule amesema hii ni khairi? Yani unakuwa huna msimamo katika kulieleza jambo. Kama kila kitu bid'a, mbona yule sahaba katika rukuu alisema hivi? Kama kila kitu bid'a, basi inakuwa wewe kazi yako ni kudandia. Kwani huna mfumo wa kuieleza bid'a ni nini? Huna utaratibu wa kuidhibiti bid'a ni ipi na isiyokuwa bid'a ni ipi. Mbona wewe kazi yako kulalamika tu? Idhibiti bid'a kwanza, tuijue ni ipi, kwa sababu ni jambo baya. Unaweza ukaliona ni khairi, kumbe si khairi. Wa kam min muridin lil khairi lan yusiba, wangapi wanakusudia khairi lakini hawawezi kuipata. Kwa hiyo sisi tukataja kanuni na vidhibiti vya kuidhibiti bid'a, takriban kanuni 10 takriban, na vile vile viashiria au vitu ambavyo vinaonyesha ya kwamba kana kwamba vinawafungulia mlango kuwa yafaa kuzusha, pia tukavitolea ufafanuzi. Tukatoa ufafanuzi kuhusu kisa cha Khubayb kuswali rakaa mbili kabla ya kuuawa, kisa cha Bilal ibn Rabah kuswali rakaa mbili baada ya udhu, sahaba aliomba dua baada ya rukuu na mengineyo. Tukawa tumeyatolea ufafanuzi kwenye darasa hizo zilizopita. Lakini pia katika kuliweka sawa hili tukaifafanua sunna, kwa sababu sunna ni kinyume cha bid'a, fabididdiha tatabayanu al-ashya. Sasa ukifahamu bid'a lazima ufahamu sunna ni nini, mambo yatakaa sawa. Lakini kama pia ufahamu sunna ni nini itakuwa ni shida. Tukaelezea sunna kwa maana ya kilugha, sunna kwa maana ya kisheria, sunna kwa maana na taarifu za watu wa fani mbalimbali. Fuqaha wanasemaje, usuliyuna wanasemaje, muhadithuna wanasemaje kuhusu suala la sunna na maelezo yao juu ya suala la sunna. Haya tukawa tumeyafafanua kwa idhini ya Allah jalla wa ala. Katika kuelezea pia tukaelezea vigawanyo vya sunna, kwamba sunna inagawanyika. Sunna iko ya kikauli, yani fiilia, kaulia. Kuna sunna ya vitendo fiilia, kuna sunna ya matuzo ya Mtume, kukubali Mtume jambo lafanywa katika asri yake, kisha yeye alikubali jambo hilo, lafanywa na mmoja katika masahaba, inaitwa at-taqririya. Lakini pia wanawazuoni wakaeleza katika sunna kwamba kuna sunna inaitwa at-tarkiya, mukabili wa ile fiilia. Tukaeleza jambo hili, na katika sunna ya vitendo tukafafanua kuhusu vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba hivi vitendo vinagawanyika, si kila kitendo chathibitisha sunna na si kila kitendo chaweka sheria. Tukajaribu kufafanua na kulieleza jambo hili kwamba katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna al-af'alu aljibiliyatu al-ittirariyya. Viko vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo ni vya kimaumbile anavyovifanya kwa ulazima, yani bila ya khiari, Vyamtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvifanya vitu hivyo. Lakini pia kuna vitendo vya al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, vitendo vile vya kimaumbile anavyovifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam vya kikhiari. Hivi tukavigawa aina tofauti tofauti. Vitendo ambavyo ni vya kimaumbile, yani vitendo vya kibinadamu anavyovifanya kwa hiari, pasipokuwa na kuna ambavyo havina mafungamano na ibada, kama vile kula, kunywa, kukaa, kutembea, kujenga makazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuvaa nguo na mfano wa hayo. Pia vile vile kuna vitendo vya kimaumbile na vya kibinadamu vya hiari, lakini vina mafungamano na ibada. Tukaeleza kwa ufafanuzi mambo haya, tukayafafanua kwa urefu kabisa. Tukisema turudia vile tulivyosema, ina maana tunairudia ile mihadhara tuliyokuwa tumeifanya kwa siku nyingi. Lakini pia katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alivyofanya ni vitendo vya kiada, ni ada ambayo ameikuta kwao, kwa kaumu yake na jamaa zake, wanaishi hivyo, kama kutumia viriba vya ngozi kwa ajili ya kuhifadhia maji, kutumia vyombo vya shaba, kutia wanja, kurefusha nywele, kufunga jiwe tumboni wakati wa njaa. Haya ni mambo ya ada. Na wakati pia vile vile tumefahamu kwamba kuna maneno au kuna sunna za kauli ambazo ni sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka, fanya hivi, msifanye hivi, au ye amefanya alafu akalitilia msisitizo jambo hilo akalifungamanisha na ibada. Mtu kuyafahamu mambo haya, hasa talibul ilmi, ni katika mambo muhimu sana. Nilieleza hili kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaitwa mashekhe, unapowahimiza katika jambo la sunna kwamba hii ni katika, haya ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameamrisha mtume wetu kwamba tufanye hivi na ametukataza tusifanye hivi, akwambia wewe una sunna hiyo tu, wewe una sunna ndefu tu, vijidevu tu, wenyewe wasema videvu, videvu virefu, wanafanya istizai na yale ambayo ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali kwa nususi nyingine ni mutawatira na nyingine kama si mutawatira, lakini nususi zimekuja kwa wingi mashuhura. Ni jambo ambalo wanawazuoni hawakhtalifiani juu ya usunna wake. Mtu anakuja anabeza, wana sunna kuweka videvu tu na vijisuruali vifupi, don't touch. Mbona mfungi mawe? Unaona sasa, mbona mfungi mawe kwenye matumbo? Hizi ni kauli zinatoka kwao hao baadhi ya mashekhe. Sasa unaona kwamba huyu pengine hajaelewa baina ya afalu rasuli sallallahu alaihi wasallam kwamba hizi ni al-afalu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, au hizi ni al-afalu al-jibiliyya al-ittirariyya, au hizi katika afali za kiada, na hii ni katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika aliyofunza na kuyahimiza. Vipi sasa mtu anapoambiwa jambo hili anataka kulipindua hili kwa lile? Mbona mweki maji kwenye viriba vya ngozi? Mbona mpandi punda sasa? Mpanda magari na magari tupendi sisi. Ni shekhe asema hivyo. Sasa haya mambo yapo katika mujtamaa wetu, kuonyesha uelewa juu ya nini maana ya bid'a, nini maana ya sunna. Uelewa ni mdogo sana. Watake ndio hivyo, hata sipotaka ndio hivyo hivyo, yani uelewa ni mdogo sana. Kinyume cha hivyo ni kwamba wameelewa alafu wanafanya makusudi. Hii ni zandaka, ni uzandiki huu. Kwa hiyo tukayafafanua haya, tukafafanua masala ya sunnatu taqririya, tukaleta ufafanuzi wake, maana yake na mifano yake, katika mifano katika mambo ya kiitikadi ambayo ni katika at-taqririya, mfano kama kisa cha jaria yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza aina Allah, faqalat fi as-samaa au faasharat, akaonyesha ishara, akaonyesha fi as-samaa.
Kadhalika kumfanyia ikrari Abdullah ibn Rawaha katika mambo ya kiitikadi, katika ule ubeti wake wa fawqa al-arshi rabbul alamin, Mtume swalla salam kama amenyamazia katika hilo, au ikrari katika mambo ya ibada kama alivyomfanyia ikrari Bilal bin Rabah kuswali rakaa mbili baada ya udhu na mingineyo kama hayo, au pia kumfanyia ikrari Bilal bin Rabah katika adhana aliposema katika adhana ya subhi au adhana al-fajri, as-salatu khairun minan naum, na mfano wa hayo. Au ikrari ya Khubaibi ya kuswali rakaa mbili kabla ya kuuawa, au kumfanyia ikrari sahaba aliyekuwa akihitimisha kisomo chake katika swala kwa kusoma suratul Ikhlas, au ikrari ya sahaba aliyefanya ruqya kwa kumsomea mtu yule kafir suratul Fatiha, na mfano wa mambo kama tukafafanua kiasi ambacho hatukuacha nafasi ya upotoshaji. Lakini pia tukaelezea masala ya jitihadi za masahaba, kwamba masahaba walifanya jitihadi katika baadhi ya mambo baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukatoa ufafanuzi. Lakini pia sasa tukaeleza kitu kingine tu, as-sunnatu tarkiya, kuhusu yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukataja kawaidi zake. Hili jambo halijatungwa na watu fulani, kama tutakavyotoa ufafanuzi insha Allah katika sehemu zake, kuita as-sunnatu at-tarkiya. Hili jambo lipo ndani ya vitabu vya ilmu na wamelitumia maulama akiwemo Imamu Shafi'i na wengineo katika aima na waliokuja baada yao, na wakathibitisha kwamba iko as-sunna at-tarkiya. Na sisi tukaieleza kwa maana kwamba yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yale aliyoyaacha yanatazamwa kwa mitazamo mbalimbali. Kwa nini kaacha? Kama itakapokuwa muktadha wa kutendwa kwake ulikuwepo na hakukuwa na kizuizi kutenda baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, jambo hilo litakuwa ni bid'a. Wanazuoni wanasema hivyo. Na kama ikiwa jambo hili hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu muktadha wa kutenda kwake haukuwepo katika wakati wake, ukaja ukapatikana muktadha huu baada ya kufa kwake, kulifanya jambo hilo baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam siyo bid'a. Na mengi katika hayo si mambo ya ibada ya msingi, bali ni katika wasail. Tukatoa na mifano, au jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliwacha hakulifanya katika wakati wake, sababu ilikuwepo ya kutekeleza, lakini kuna kitu kinamzuia, kizuizi. Kikiondoka kizuizi kile baada ya kufariki kwake, kuja kulifanya jambo lile ni sawa, haiitwi bid'a. Kwa hiyo wanawazuoni wana ufafanuzi mzuri hapa, na tuliueleza ufafanuzi huu. Na hapa ndio utajua namna watu wasivyofahamu kuhusu masala ya bid'a na sunna. Sasa wewe talib alilm watakiwa uwe na muongozo katika jambo hili. Unaweza ukarudia, au kama tumetaja maraji na masadiri katika hili, unaweza kurudi katika masadiri hizo ukaangalia na ukasoma kwa umakini kabisa. Lakini huu ni utaratibu na ni mfumo mzuri kabisa wa kuyatatua mambo, hasa mambo mazito kama haya, na sio kudandia dandia mambo. Sasa baada ya ufafanuzi wote huu tuliotoa, kama tunavyofahamu kwamba tunapozungumza maneno haya hatumaanishi kwamba lazima wakubali watu wote, na ni lazima watu wote waelewe, na wakielewa basi wakubali. Hatumlazimishi mtu sisi. Kuna watu wataelewa na watakubali, alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Kuna watu wataelewa lakini hawatakubali, hawataki tu wenyewe. Na kuna watu hawataelewa na wala hawatataka kuelewa kwa sababu tu jambo hili limesemwa na mtu fulani. Sisi hatuna dawa za kuwapa kwamba lazima, na wengine hawajaelewa lakini bado wanafuatilia kutaka kuelewa. Hakuelewa jana, ataelewa leo. Leo hakuelewa, ataelewa kesho, kesho kutwa, kama tawfiki ya Allah jalla wa ala itamfikia. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyokuwepo. Sasa baada ya sisi kutoa ufafanuzi huu na aina ya watu wa hivyo walijitokeza, pakatokea upinzani wa watu mbalimbali, na upinzani hasa umekuja baada ya kutaja baadhi ya mambo. Kuna mambo niliyataja mimi katika darasa zangu zilizopita, hizi zenye mtiririko huu, na jambo lenyewe au mambo yenyewe ni kuhusu alihtifalat bil maulid, na nikahusisha hasa kukosoa maneno yaliyomo kwenye kitabu As-Sa'iqatu Al-Muhriqa ala al-Firqati Al-Mariqa cha Sheikh Muhammad ibn Abi Bakr Al-Burhani. Nikaeleza pale kwenye kile kitabu katika mambo ya kimakosa, nataka mnielewe vizuri, mambo ya kimakosa aliyoyaingiza kwenye kitabu chake akayajenga kama ni hoja na ni msingi katika kutetea baadhi ya mambo ya bid'a. Yako mengi mule ndani, lakini katika mambo niliyotaja wazi kabisa ni ile kauli yake katika As-Sa'iqa aliposema kwamba at-tarku adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil, kuacha sio dalili, ni kukosekana dalili, na kukosekana dalili si dalili. Tukajaribu kufafanua pale kwamba haya maneno hayako sawa katika misingi ya ilmu. Ni kweli huyu ni shekhe wangu, mwalimu wangu, hapa akakosea, maneno yake hayako sawa, na hiyo sio ajabu. Na haya ni katika mambo mawili ambayo nitayazungumzia kumalizia majlisi yetu ya leo insha Allah. Kwa hili si la sawa, tutakuja kueleza insha Allah kwa nini si sawa. Haya, jambo jingine ambalo limetajwa kimakosa ni wao yeye kumwegemezea maneno Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba ameyajuzisha maulid, amejuzisha ihtifalatu bil maulid, alihtifalatu bil maulid an-nabawi, kwamba Ibn Taymiyyah ameona kwamba ni jaiz, ni jambo linalofaa. Nikasema kwa uwazi kabisa bila ya kificho, si kweli. Ibn Taymiyyah hajahalalisha, hajazungumzia uhalali na kufaa kwa ihtifalat bil maulid, hamjamuelewa. Hayo maneno yapo katika kitabu Iqtidau as-Sirat al-Mustaqim limukhalafati ashab al-jahim, Iqtidau as-Sirat al-Mustaqim mukhalafati ashab al-jahim. Katika kitabu chake hiki ameyaeleza maneno haya, lakini si hivyo mnavyofahamu nyinyi. Fata'dhimu al-maulidi واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون فيه أجر عظيم، ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini hajuzishi maulid. Hapa hapako sawa, na hili ni katika mambo ambayo nitayafafanua kwa kina kabisa biidhnillahi al-karim. Nilishafafanua, nitarudia tena insha Allah katika mfululizo wa majalisi zetu. Lakini Sheikh hapa ameteleza.
Hakumuelewa Ibn Taymiyyah na sio aibu. Sasa baada ya kueleza hayo nikasema maadamu yeye ameshafariki, ghafara Allahu lahu wa rahima, lakini amesomesha wale wanafunzi waweke sawa maneno haya, warekebishe au watoe ufafanuzi. Hapa hakwenda sawa shekhe. Sasa kwa jamaa zetu, wewe ukitaka upate laana na uzogomwe, basi umkosoe shekhe kwamba useme kakosea, shekhe kakosea, itakuwaje? Sasa wakajaribu kujitutumua, wengi tu, wengi wajaribu kujitutumua. Nikajaribu kuwasikiliza baadhi yao, sio wote, kwa sababu mimi sina tabia ya kumsikiliza kila mtu. Nikaona kwamba huyu hajaelewa, huyu pia hajaelewa, na wengi katika niliowasikiliza hawajaelewa. Yani ile kuelewa kwamba sisi tuuliza nini, wao hawajaelewa, na wengine hawajaelewa kwa sababu ya ile gobi na mori na ghera ya shekhe kumtetea. Kwaje bwana shekhe? Kwa hiyo shekhe hawezi kukosea, kwa amenyana tu, lakini ushaelewa kwamba hapa kinachozungumzwa ni kitu gani. Hajaelewa, mimi sijaelewa, lakini shekhe hawezi kukosea. Kwa hiyo kuna watu wa aina hiyo, na ndio wengi. Ndio utakuta mtu asikilize sasa, hii kadi hapa, kadi ya nini kadi hii? Alafu ataja mashairi mengi kuhusu kadi. Kadi ni katika almuakkidat, alafu kuna fa'alun fa'il. Umsikiliza huyu kaelewa kweli huyu? Naona kwamba huyu hajaelewa. Umeelewa? Unajua huyu hajaelewa. Kwa hiyo azungumza mwingine ataka ile sasa, kwa sababu pashatiwa makosa, kutaka kujiridhisha kwamba na sisi tumemjibu, tumemkomesha. Hujamkomesha mtu. Sisi hatuumii au hatudhuriki na mapige neno neno. Kinachotakiwa ni hujja bwana. Watu walete dalili na ushahidi. Kwa hiyo wakaja wengi sana wakazungumza, na wengine wakajaribu kusema kwa mimi sitaki kuwajibu hawa wadogo wadogo wenyewe, sisi ni watoto tu. Sheikh hawezi kutajibu sisi, na utajibiwa na watoto. Mimi sitaki kuwajibu hawa, hata mmoja sitamjibu. Sawa? Yaani kuna watu sisi tuwasikia au wazungumza huko mitandaoni wengi, lakini ukishaona kwamba mwenye maziwa ujue umepuuzwa, umepuuzwa kwamba wewe malaka qima, kalamuka saqit, wala maneno yako hawezi kudhuru. Kwa hiyo twapuuza wakati mwingine, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Si kila anayesema ajibiwa. Wengine waachwa tu hivyo hivyo, alafu mtu aulize, mbona unijibu? Ujibiwe nani? Tukujibu nini sasa? Wewe uendelee tu, sisi tumeamua kukupuuza basi. Wengine tu hatuwasikilize kabisa, tuendelee na mambo yetu, kwa sababu kuna watu wanataka wewe umguse, umtaje tu. Yeye hata ukimtaja kwa kumkebei, kumtukana, yeye kwake ndio furaha au raha. Kilitajwa kisa kimoja, amekitaja al-Imamu Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 18 ukurasa wa 38. Mtu mmoja alimuuliza mwenzake akamwambia, hal dhakarani al-Khatib fi tarikh Baghdad fi thiqati am ma'a al-kadhibin au ma'a al-kadhibin? Je, hivi al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi amenitaja mimi katika kitabu chake Tarikhu Madinati Salam, amenitaja katika watu wa kweli madhubuti au katika watu warongo? Na kile kitabu kimetaja maulama wote, ha?
Wapokezi wa habari na maulamaa mbalimbali katika kila fani walioingia Baghdad, watawala waliokaa Baghdad. Kwa hiyo watu wote wale, akaandika kitabu kwa mijeledi mingi kabisa, akakiita maarufu Tarikhu Baghdad au Tarikhu Madinati Salam, kwa sababu Baghdad kuitwa Madinatu Salam. Sasa huyu jamaa aulize, huko sikutajwa mimi huko? Labda ukitazama katika watu thiqati mimi nimo, au hata kwenye kadhabin, hata katika wale warongo. Yule mwenzake akamwambia ma dhakaraka aslan, hakukutaja kabisa, wewe haumo kwenye kitabu hicho. Asema laitahu dhakarani walau ma'al kadhabin, natamani mimi angenitaja hata pamoja na waongo tu, nikawa mimi katika waongo wakubwa fulani, na mimi nikawa nimetajwa. Umeelewa? Sasa wako watu wa aina hiyo, nakuuliza wewe, waacha tu, unajua huyu mpuuzi, huyu mpuuzi wa mwasha wa nini? Umenifahamu? Na huu ni utaratibu mzuri katika mambo ya kiilmu. Si kila anayezungumza ajibiwa, wengine wanyamaziwa. Sasa ukimnyamazia vile yeye aumia, mwache aumie afe. Sasa wakaja juu kabisa kwenye mitandao huko wakizungumza, na mmoja akasema wazi kabisa, sisi bwana, sisi hatuwezi kumpa nafasi shekhe wetu ajibu. Na huyo shekhe mwenyewe wakati nikizungumza mihadhara hii, huyo shekhe wao alimkalia naibu nafasi huyu mwenye kitabu. Wakati nazungumza mimi hapa, yeye anapambana kwenye magrupu asherehesha maneno yangu ninayosema. Mimi sijui. Baadhi ya ikhwa jazakumullahu khaira wakawa wananiletea, bwana jamaa asema hivi, asema hivi. Lakini huko wasema mimi bwana sitaki kubishana na mtu bwana, mimi nishafika umri wangu sasa, ninakwenda kwenye ngapi nini wanasema 15 sasa hili umri wangu sasa, umri ushakwisha, hamna umri tena sasa hivi. Mimi nitaangalia kusomesha bwana, sitaki kubishana na mtu bwana. Lakini kule aandika huyu Mafuta asema hivi, lakini hapa mbona hivi? Wewe si useme utaki kubishana wewe. Mimi nikafanya baadhi ya mihadhara hapa kumjibu, akakaa kimya. Hivi juzi akaibuka sehemu moja kule Lushoto inaitwa Lukozi, kenda kafanya muhadhara kwenye hadhara, akasimama sio baada ya swala Ijumaa sio wakati gani, akaanza kutapika. Sasa mimi nitaka kwenda na huyu sasa, yaani maneno yote haya aliyozungumza, mimi nitaka kwenda na huyu, tuyaangalie yale maneno yake yako katika kima na mizani ya ilmu. Hao wengine wote hatuna habari nao sisi. Tuangalie hapa, maneno yake yako katika mizani ya ilmu. Mbona anasema hataki kubishana, hataki hivi, mara katokea, mara katuma watoto wasema hivi, mara vile. Sisi hatuna shida hawa watoto, maadamu kajidhihirisha yeye mwenyewe katika kuzungumza, sisi tutakwenda naye. Amma baad, sawa. Sasa tuje katika yale ambayo nilikuwa nimeyadhamiria kuyazungumza leo. Ni mambo mawili, nataka jitahidi niyazungumze kwa ufupi kama itawezekana. Si nitaweza kutumia dakika 15 au 20 hivi au chini yake. Sisi tunapozungumza jambo la bid'a na kutolea hukumu kwamba jambo hili ni bid'a, ni uzushi, ni jambo lisilofaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Tunasema maneno hayo hayo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila dalala ni motoni. Na hizi ni katika nususi za waidi, makamio ya kisheria, maandiko yaliyokuja katika waidi. Sasa tunatakiwa tufahamu sisi kwanza tufahamu kabla ya wale. Zinapokuja nususi za waidi kwa ujumla kama hivi, zikawa zinawazungumzia baadhi ya watu au baadhi ya makundi, Tunatakiwa tuzibebe vipi wakati wa tanzilul hukmi fil muayyan au ala al muayyan, wakati wa kuiteremsha hukumu kwa mtu maalum? Kwa sababu hapa ndipo wanapopata gagaziko kama wanavyosema baadhi ya watu, au mahali ambapo wanapata mbabaiko mkubwa sana jamaa zetu. Wewe ukiwaambia kwamba hizi ihtifalati bil maulid hazifai, ni katika bid'a, na bid'a ni jambo baya, hukumu yake ni kwenda motoni. Ina maana shekhe fulani motoni, Alhabibu Hudi motoni, je, Alhabibu Swaleh pia motoni, Alhabibu Abu Bakari motoni, Alhabibu Umar naye motoni, Alhabibu Ali naye motoni, Alalimu Alallama fulani motoni. Haya, kama enda motoni na twende sote. Allahu almusta'an. Kabura kalimatan takhruj min afwahihim. Kwa sababu yeye ukishamtajia hivi atawaangalia wale wakubwa zake, na maana wale wote wale, na wengine mpaka wafikie kusema hivyo, huyu bin Taimia yeye awaona Waislamu wote waliokuja baada ya karne ngapi wote makafiri. Huyu Muhammad bin Abdul Wahhab anaona kwamba Waislamu wote waliokuja tangu baada ya karne ya 5 mpaka wakati wake wote makafiri. Amesema wapi maneno hayo? Wewe uone. Lakini kumbe wao wamefahamu vibaya kwenye nususu za waid. Sasa hapa panahitaji kufafanuliwa. Hii ni nukta moja. Nukta ya pili, kumtia makosa shekhe au mwana wa chuoni kwamba hapa kateleza. Je, ni kumtukana? Ukimwambia hapa shekhe kakosea mbele za watu, utakuwa umemdhalilisha, umemtukana, na kosa kalifanya mbele za watu, inakuwa umemtukana au ni sawa? Haya mambo mawili ni muhimu ya kuweka sawa. Mwenye kuzusha katika dini jambo lolote ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunazungumza lugha za kisheria, sio hakulifanya kama jambo lolote hakulifanya Mtume. Tunasema jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha, kwa sababu sunna si kufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Msitake kuwaingizia watu maneno midomoni, sawa? Mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha, sawa? Na mtu akayaleta mambo hayo katika dini, akayanasibisha na dini, akayawekea utaratibu wa ibada mathalan au mitindo, akaweka sifa maalumu au idadi katika ibada, akatunga tu mwenye swala yake kwamba mimi swala yangu hii ya kila Jumatatu ya kusherehekea mazazi ya Mtume, swala kila Jumatatu nitaswali rakaa 9 mimi. Bid'a. Swala bid'a, bid'a. Umeelewa? Au wewe ukawa kila baada ya kula na kunywa waswali rakaa 2. Nini? Namshukuru Allah, wala in shakartum la azidannakum. Sasa kwani swala ikawa umetunga swala yako mwenyewe baada ya kula. Wale ambao hawawezi, hawana vidhibiti vya bid'a, kwao hii sio bid'a, rakaa 2 za baada ya kula, kwa sababu hawana vitu vya kuidhibiti bid'a. Kwa hiyo mtu anaweza akajiamulia tu jambo akaliweka. Nini? Swala hii ni swala bwana, swala kwani ina ubaya gani bwana? Au baada ya kula akaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, hapana, hapana, si kheri. Yani kwa namna wanavyokwenda mtu anaweza akaamua akaweka jambo lake, maadamu ni kheri kwake basi likawa tu, likawa hilo halina neno. Nini? Hawana kanuni za kudhibiti mambo. Na kama mnazo, je, anayeweka rakaa 2 za baada ya kula atakuwa kafanya bid'a kivipi? Tuambie hii bid'a. Sema sasa bid'a hii. Mtume sasa sema hakuifundisha. Ndio watu tunasema sisi sasa. Lakini kwa kuwa hawana dhawabiti katika hilo. Sasa masala ya takfiri mathalan au at-tabdi'u ambayo ni al-mutlaq iko katika sura mbili. Kuna tabdi' ala wasfin am au takfir ala wasfin am, kukufurisha au kumtia katika bid'a ya mtu kwa wasfu ulioenea. Hili liko katika martaba mbili, katika ngazi mbili.
Kulifungamanisha jambo hili na kulitundika juu ya wasfu ambao ni aam, kama kusema kwenye kauli au kwenye fiili, kitendo au itikadi. Mtu akasema man qala kadha faqad kafar, yoyote atakayesema maneno kadha atakuwa amekufuru. Man qala kadha faqad ibtada, yoyote atakayesema kadha atakuwa amezusha. Au man faala kadha faqad kafar, yoyote atakayefanya jambo fulani kadha huyo amekufuru. Au atakayefanya jambo kadha huyo amezusha, faqad ibtada. Au man i'taqada kadha, mwenye kuitakidi jambo kadha atakuwa amekuwa kafiri au amekuwa mzushi. Huu utaratibu huu katika sheria upo, ambao ni taaliqu at-takfiri au at-tabdi'i al-mutlaq ala wasfin am, kama ilivyokuja laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih Isa ibn Maryam, huwa inna Allah laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih Isa, huwa al-masih Isa ibn Maryam, huwa al-masih Isa ibn Maryam. Naam. Ziko aya mbili, aya 17 na 72. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Aya 12 katika sura al-Maida, na iko aya 72 katika sura al-Maida, aya 17 katika sura huwa al-masih ibn Maryam, huwa al-masih laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Na ya 72 yasemaje? Hivyo hivyo aya 72 katika sura al-Maida. Lakini pia kauli yake Allah Ta'ala aliposema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, amekufuru yule anasema Allah kwamba ni watatu katika utatu, watatu katika watatu. Na katika martaba ya pili ni kuifunga ile au kuifungamanisha na kuitungika takfiri au tabidii na wasfu ambao ni akhas, kama kuifunga takfiri au tabidii kwenye taifa, kikundi fulani, firqa fulani, jamaa fulania. Ukasema mfano alyahudu kuffar, an-nasara kuffar, ar-rafidha kuffar, al-jahmiya kuffar. Hii pia imekuja kwenye Qur'an, wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Na mfano wa ayati nyingi zilizokuja katika na hadithi vile vile zilizokuja katika jambo hili. Au kuhusisha laana, amemlani Allah mwenye kula riba, amewalani Allah tabaraka wa taala an-nisa almutabarrijat, almustawshimat, almustawshim mwenye kutia weka tattoo zile amelaaniwa, almutabarrij, almutabarrija mwanamke mwenye kuvaa ovyo ikawa amejipamba pata stara, ni mal'un, mal'una. Hivyo hivyo na mambo mengine, sharibul khamr, zimekuja nusus kwa ujumla. Sasa kuna aina ya pili ni takfiru au tabdi'u almuayyan, kumkufurisha mtu maalum, tanzilu alhukmi ala shakhsin muayyan, kuiteremsha hukumu sasa kwa mtu maalum, kama kusema kafara fulani, alafu ukamtaja sasa huyu fulani. Haya, huu mgawanyo huu wa hizi takfiri na tabdii na tafsiq wanazitaja wanawazuoni. Mfano takfiri almuayyan ameitaja al-Imam Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin. Wanawazuoni wametaja dalili nyingi katika mgawanyo huu, wakaelezea kila kimoja dalili yake. Na inapotoka hukumu ya ujumla haimaanishi kushuka hukumu hiyo kwa muayyan, kwa mtu fulani. Kusema bid'a ni mbaya na ni upotevu na bid'a ni motoni na watu wa bid'a ni watu wa motoni, hii ni ujumla. Je, shekhi fulani, hukumu inakuwa ni hukumu ya muayyan. Sasa hapa aliyesoma dini vizuri kwa misingi ya ahli sunna wal jamaa ataleta jibu kwa mujibu wa misingi ya ahli sunna wal jamaa.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana maneno katika kitabu chake Al-Istiqama, juzu ya kwanza ukurasa wa 64 300 na 164, anasema inna at-takfira al-mutlaqa mithlu al-wa'id al-mutlaq, kwa hakika kukufurisha kwa itlaq, kuwa mutlaq, ni kama vile waidi, kama vile makamio ilikuwa kwa mutlaq. La yastalzimu takfira al-muayyan, hailazimu hilo, hailazimishi au hailazimu kumkufurisha mtu muayyan, hatta taquma alhujjatu allati yukaffaru tarikuha, mpaka isimame hujja ambayo atakufurishwa mwenye kuiacha hujja hiyo. Pia akasema katika kitabu chake, katika kitabu Majmuu al-Fatawa ya Ibn Qasim juzuu ya 7 ukurasa wa 619, anasema watahqiqu fi hadha anna alqawla qad yakunu kufran, na tahqiqi katika jambo hili ni kwamba kauli inaweza ikawa ni ukafiri, kama qalati aljahmiya alladhina qalu inna Allaha la yatakallam wala yura fil akhirah, kama maneno ya Jahmiya ambao wanasema au ambao wamesema kwamba Allah hazungumzi na wala hataonekana akhira. Walakin qad yakhfa ala ba'd an-nas annahu kufrun, lakini huenda likajificha hilo kwa baadhi ya watu kwamba huo ni ukafiri. Fayutlaqu alqawlu bitakfiri alqa'il, itaachiliwa kauli kwa mwenye kauli ya kumkufurisha mwenye kusema, kama qala salaf, kama walivyosema as-salaf, man qala alquranu makhluqun fahuwa kafir, yeyote atakayesema Qur'ani ni makhluq, ni kiumbe kilichoumbwa, basi huyo ni kafir. Wa man qala inna Allaha la yura fil akhirah fahuwa kafir, na hivyo hivyo yule atakayesema kwamba Allah hataonekana akhira, basi huyo ni kafir. Wala yukaffaru ash-shakhsu al-muayyan hatta taquma alayhi al-hujja, lakini hata kufurishwa mtu fulani ukajua, je, umesema kwamba atakayesema kwamba Allah haonekani akhira ni kafiri, je, huyu ni kafiri? Sisi sio hukumu yetu. Muayyan masala mengine. Fulani shekhe fulani amekufa, itikadi yake ndio hiyo, je, yeye motoni? Hiyo sio jambo letu sisi. Sawa. Huo ndio msingi wa ahli sunna. Tutatolea ufafanuzi kidogo pia. Maneno kama haya ameyazungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika Ad-Durar as-Saniyya juzuu ya 8 ukurasa wa 244, anasema mas'alatu takfiri al-muayyan mas'alatun ma'rufa, mas'ala ya kumkufurisha mtu muayyan, mas'ala hayo ni mas'ala yenye kujulikana. Idha qala qawlan yakunu alqawlu bihi kufra, atakaposema kauli ambayo inakuwa kuisema kauli hiyo ni ukafiri, fayuqalu man qala bihadha alqawli fahuwa kafir, ataambiwa yule atakayesema kauli hii huyo ni kafir. Walakinna ash-shakhsa almuayyana idha qala dhalika la yuhkamu bikufrihi, lakini mtu maalum atakaposema jambo hilo kwa kauli hiyo hatahukumiwa ukafiri wake, hatta taquma alayhi alhujjatu allati yakfuru tarikuha, mpaka itakaposimama hoja ambayo atakufuru mtu kwa kuiacha kwake. Hayo katika Ad-Duraru As-Saniyya kwenye juzuu ya 8 tuliyotaja ukurasa wa 244. Sasa katika suala hili la kwamba hapa hoja imesimama au haijasimama, mtu anaweza kuuliza sasa, mbona huyu shekhe mwanachuoni huyu, je, hoja kwake imesimama au haijasimama? Ahlus Sunna pia wana ufafanuzi mzuri katika hili. Miongoni mwa ufafanuzi wao wanasema kwamba katika masala ya kumkufurisha mtu muayyan, tumesema atakapokuwa amefanya au amesema neno la ukafiri au ameliitakidi, huyu hatakuwa kafiri mpaka hoja imsimamie. Sasa kuna shurut, masharti, kuna dhawabit, kuna vipengele na kanuni zenye kudhibiti, na kuna mawani, kuna vizuizi. Hata kama kasema kweli, kasema na umemtajia aya, lakini ana kizuizi kinachomzuia, kinachomzuia asizungumze ile haki, au kilichompelekea kitu kilichomlazimisha aseme kinyume na haki, akasema kufuru au batil. Kuna vizuizi vyenyewe au masharti yenyewe ni kwamba yule almuayyan awe ni mtu baligh aqil, kwa maana mtu akiwa si baligh hatahukumiwa juu ya ukafiri wala bid'a wala fisqi.
Au majnun, mtu ambaye ghairu aqil. Na sharti ya pili, an yaqa minhu al-kufru ala wajhi al-ikhtiyar, ule ukafiri utokee kwake katika njia ya khiari, hakulazimishwa. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kwa hiyo ikrah hii itamvua katika kuingia kwenye kufuru. Kadhalika an tablughahu alhujja, jambo la tatu ni kumfikia ya hujja allati yakfuru bikhilafiha, ambayo atakufuru kwa kwenda kinyume na hiyo hujja. Hujja imfikie, na inaweza ikamfikia hujja, lakini jambo jingine alla yakuna mutaawila, asiwe ni mwenye kufanya tawili katika jambo hilo. Pengine kuna shubha imemkalia akaona hii ni haki, akaleta tawili na hali ya kuwa si haki, ni batil. Sasa hii tawili hii na hii tafsiri yake atakayoileta hii, watakiwa uiondoe kwanza, uivunje. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili. Je, yatosha kuisikia hujja? Ishamfikia aya yatosha? Ishamfikia hadithi yatosha? Au lazima aifahamu? Umfahamishe mpaka afahamu, kumbe wewe ulikuwa umekusudia hivi, mimi nilikuwa nimeelewa hivi. Yani umfahamishe aelewe. Wanawazuoni wamekhtalifiana. Wako wanaosema kwamba yatosha kumfikia aya au hadithi. Baadhi yao wakaunasibisha msimamo huo na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini wengine wanasema hapana, yatosha yeye kufahamu tu, haitoshi kumfikia, lazima afahamishwe, afahamu kwamba pale wewe ulipotoa dalili katika hili, wewe ulidhania ile ni dalili, lakini si dalili. Hadithi ile uliyotumia ile iko kadha kadha kadha, ile ni mansukh, hadithi ile ni dhaifu, haifai kutegemewa, iko hadithi sahihi hii. Muondoshee kile kipingamizi kinachomzuia. Sawa? Na huo ndio msimamo wa sawasawa wenye nguvu, na ndiyo aliyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna juzuu ya 5 ukurasa wa 239 mpaka 240, anasema Sheikh al-Islam, innal mutaawwila alladhi qasduhu mutaba'ata ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, hakika mwenye kufanya ta'wili ambaye makusudio yake ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yukaffaru wala yufassaqu, hakufurishwi wala hatiwi kwenye ufasik. Idha jitahada fa akhtaa, atakapojitahidi, atakapofanya ijtihadi na akakosea. Wa hadha huwa almashhuru inda an-nas fi almasail alamaliyya, na haya ndiyo yaliyokuwa mashuhuri mbele za watu katika masaili ya kimatendo. Wa amma masailu alaqaid, na ama masala ya kiitikadi, fakathirun minan nasi kaffara almukhtiina fiha, wengi katika watu wamewakufurisha wenye kukosea katika masala hayo. Wa hadha alqawlu, na kauli hii ya kuwakufurisha watu katika masaili ya kiitikadi kwa mtindo huu, la yu'rafu an ahadin min as-sahabati wat-tabi'ina lahum biihsan, haijulikani kutoka kwa yoyote katika masahaba na wenye kuwafuatia wao kwa wema, wala an ahadin min a'immati almuslimin, wala hayajulikani maneno haya kutoka kwa yoyote katika wanawazuoni wa Kiislamu. Wa innama huwa fil asli min aqwali ahli albid'i, na hakika si vingine kauli hiyo katika asli ni miongoni mwa kauli za watu wa bid'a, alladhina yabtadi'una bid'atan wa yukaffiruna man khalafahum, ambao wanazusha bid'a kisha wanawakufurisha waliowakhalifu. Nyinyi hampendi mtume, mtume kawafanyaje? Wanazungumza kwa jazba. Mtu akawapendi maulidi, hampendi mtume. Asiyempenda mtume kafir. Nyinyi mwatumiwa, mwapewa pesa, mwapewa pesa ili mwamchukia mtume. Kwa mmoja asema ingekuwa maulidi yasomwa ya kumsifu Ibn Taymiyyah, wao wangekubali hawa, lakini kwa sababu mtume hawampendi. Ukizungumza maneno haya ushawaita hawa makafiri kwa kuwa hawampendi mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndivyo walivyo watu wa bid'a, yabtadi'una bid'atan wa yukaffiruna man khalafahum, wanazusha bid'a kisha wanawakufurisha wale waliowakhalifu, kal khawarij wal mu'tazila wal jahmiyya. Ana maneno mengi Sheikh al-Islam katika Minhaj Sunna vile vile juzu ya 4 kurasa wa 458 amesema maneno kama hayo: wala yalzamu idha kana alqawlu kufra an yakuna kullu man qalahu ma'a al-jahli wat-ta'wil, hailazimu itakapokuwa kauli ni ukafiri kuwa kila aliyeisema pamoja na ujinga na ta'wil kuwa ni kafir. Fa inna thubuta al-kufri fi haqqi ash-shakhs al-mu'ayyan ka thubuti al-wa'id fi haqqihi wa dhalika lahu shurut wa mawani'. Na hilo ni jambo lina shurut na lina vizuizi. Huu ndio msingi wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na maneno kama haya pia ameyazungumza Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah bin Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala, Sheikh wake Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika kitabu Al-Irshad ila Ma'rifati al-Ahkam kwenye ukurasa wa 207 anasema innal mutaawwilina min ahli al-qiblati alladhina dhallu wa akhta'u fi fahmi ma jaa bihi al-kitabu was-sunnah, wenye kufanya ta'wili katika watu wa qibla ambao wanaswali na kuelekea Makka, Waislamu ambao wamepotea na wakakosea katika kufahamu yale yaliyokuja katika kitabu na sunna, yaliyoletwa na kitabu na sunna, maa imanihim birrasul, pamoja na kumwamini kwao mtume, wa itikadihim sidqahu, na kuitakidi kwao ukweli wake, fi kulli ma qal, kwa yote aliyosema, wa anna ma qalahu kulluhu haqqun, na kwamba yale aliyosema mtume sallallahu alayhi wasallam yote ni haki. Itakuwa kullahu kulluhu, itakuwa mubtada na khabar fi mahali الرفع ni khabari ya inna, itakuwa kullah. Innal mutaawwilina au anna ma qalahu kullahu, itakuwa ni taukidi ya mansub, kwamba yale aliyosema yote haqqun ni haki. Faida ya kusoma nahwu. Waltazamu dhalika, na wakawa wamelazimiana hilo, lakinnahum akhtau fi ba'd almas'alati alkhabariyya walamaliyya, lakini wakawa wamekosea katika mas'ala ya khabari au mas'ala ya amal. Fahaulai dalla alkitabu was-sunnatu ala adami khurujihim min ad-din, hawa kitabu na sunna kimefahamisha juu ya kutokutoka kwao katika dini, wa adami al-hukmi lahum biahkami al-kafirin, na kutokuwa hukumu wao kwa hukumu ya makafir. Wa ajma'a as-sahaba radiyallahu anhum wat-tabi'una wa man ba'dahum min a'immati al-muslimin min a'immati salaf ala dhalik. Kwa hiyo nataka kusema maneno tena nimeanukuu kwa kirefu, nataka kusema hivi, sisi twasema kweli bid'a ni upotevu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila upotevu ni motoni. Haturudi nyuma kwenye hilo. Kwa sababu gani? Ni maneno ya as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuja sasa fulani sasa, je, huyu vipi? Tunachoangalia, je, hoja imemfikia? Naam. Ameifahamu? Naam. Amefanya ta'wili? Naam au la? Sisi hatutasita kumuita huyu ni mubtadi maadamu ni mubtadi. Lakini yuko wapi sasa? Yuko peponi, yuko motoni? Hiyo sio shani yetu. Amruhum ila Allah, in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Huu ndio Uislamu unaotufundisha. Lakini je, sasa sisi tuliokuja nyuma itafaa kumfuata mtu katika hilo? Hiyo ni maudhui itakuja wakati tukielezea insha Allah maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Je, Ibn Taymiyyah kweli amejuzisha maulid? Sasa katika ufafanuzi wa maneno hayo tutaanza pale ambapo Ibn Taymiyyah ameanza katika kuelezea ufafanuzi maneno hayo na msimamo wake. Hili ni jambo la kwanza katika yale mambo mawili. Jambo jingine litakuwa fupi, kukosolewa shekhe fulani, kumkosoa shekhe fulani na kusema kwamba fulani amesema maneno ya kufru mathalan, au maneno haya aliyosema ni shirki, au maneno haya ni ya bid'a, au maneno haya ni ya batil, au maneno haya ni ya makosa. Si hilo, si tu si kisheria, ni maneno mabaya, lakini katika sheria utaratibu huo upo na hakuna aliyehesabu kwamba jambo hilo ni matusi, na watu hawatanyamaza kuinyamazia haki kwa kuogopa hilo. Al-Imamu Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman bin Ali Ibn al-Jawzi amefariki mwaka 597, yani mwishoni mwa karne ya 6. Katika kitabu chake Talbisu Iblis, Talbisu Iblisa, anasema wa nahnu nadhkuru ba'dha ma balaghana min aghlati alqaum, kwa sababu alipata lawama kama hizo. Wewe wataja watu fulani katika masufi mazuhad, wawatia kwenye makosa, kwa nini itakuwa wewe hivi? Tashghib kama hiyo lazima iwepo kila wakati. Sasa anaeleza, anasema wa nahnu nadhkuru ba'dha ma balaghana min aghlati alqaum, sisi tutataja baadhi ya yale yaliyotufikia katika makosa ya jamaa. Wallahu ya'lamu annana lam naqsud bibayani ghalati alghalit illa tanziha ash-shari'a, na Allah anajua kwamba sisi hatukukusudia kubainisha kosa la mwenye kukosea isipokuwa kwa lengo la kuitakasa na kuisafisha sheria, walghirata alaiha, na kufanya wivu juu ya hiyo sheria, kuisafisha min ad-dakhal. Hilo lililotusukuma. Wama alaina min alqaili walfa'il, na hapana juu yetu sisi uwajibu, hatuna lolote juu yetu sisi kwa yule mwenye kusema na mwenye kutenda. Wa innama nuaddi bidhalika amanata alilm, hakika hapana vingine tunatekeleza katika kwa hilo amana ya elimu. Wama zala alulamau yubayinu kullu minhum ghalata sahibihi qasdan libayani alhaq, na hawajaacha kuwa wanawachuoni, kwa maana wanaendelea kubainisha kila mmoja katika wao kosa la mwenzake kwa ajili ya kukusudia kuibainisha haki, la liidhari aibi alghaliti, na si kwa lengo la kudhihirisha aibu na kasoro aliyokosea. Wala atibara biqauli jahili yaqul, sikiliza, wala hapana mazingatio kwa kauli ya mjinga anayesema kaifa taruddu ala fulani zahid almutabarak bihi, vipi wewe utamjibu utamrudi mtu fulani zahid ambaye watu hupata baraka, watu hupata baraka kwake, watu wanatabaruku kwake, bwana mtu fulani shekhe mkubwa, utamrudi vipi bwana? Sawa, kuna watu wanasema maneno hayo, wajinga wanawaita, lianna linqiyada inma yakunu ila ma jaat bihi sharia. Kwa hiyo hilo ni jambo lipo katika utaratibu, lakini hawa jamaa si wa kweli katika mambo yao. Utawaona wanakuwa wakali, hasa wanapokosolewa mashekhe zao, wanakuwa wakali sana. Kutukana shekhe mbele za watu, tukana shekhe, tukanwa vipi? Kaambiwa bwana, kile chokisema ni kitu cha batil, ni kweli si kweli, jambo fulani kakosea, tusi, tamtukana vipi? Sasa lau wangekuwa wanakwenda na kaida hii hii ya kuwaheshimu na kuwatunza na kuwathamini mashekhe wengine, ingekuwa ni bora. Lakini maneno kama haya aliwahi kuyazungumza Abu Idi siku za nyuma, wakati tukifanya naye mazungumzo kuhusu masala ya mwandamo na mambo ya Uwahabi, na tulimwambia maneno kama haya kwamba mbona nyinyi mwazungumza kwamba mashekhe watukanwa, mawahabi hawana adabu, watukana mashekhe hawa mashekhe, kwa sababu katika mtazamo wake anasema kwamba tatizo mawahabi wana matatizo matatu, matatizo makuu matatu. La kwanza, tatizo la kwanza, mawahabi wote wana tatizo la ufahamu. Kosa ili tusi si tusi, matusi haya kwa wanawazuoni, kwa sababu baadhi yenu mwawatia kwenye huo uwahabi mpaka mashekhe waliokuwa nyuma ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kama vile Ibn Taymiyyah. Kuna mmoja alizungumza katika walimu wakubwa wakubwa pale, mawahabi huyo Ibn Taymiyyah huyo kasema maneno fulani, akataja maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah muwahabi, alafu akaja mwana wa chuoni mwingine wa kiwahabi, akayafanya taaliki maneno ya wahabi mwenzie. Yani Ibn Taymiyyah pia naye ni wahabi. Ibn Taymiyyah alifariki mwaka 728, wahabi. Amfuata Muhammad Abdul Wahhab alikuja miaka 500 baada yake. Hizi akili za vipi jamani? Mbona hatuwaelewi nyinyi? Kwa hiyo wanaoingiza katika uwahabi mpaka wale. Alafu anakuja mtu anafanya taamim katika hukumu kwamba mawahabi wote wana tatizo la ufahamu, na wengine tayib tayib, kweli dhahiri kwamba mawahabi wote kweli tatizo hilo wanalo. Pia mawahabi, tatizo la pili, mawahabi wana tashaddud, yani kukazia msimamo na wakubaliana na msimamo wa pili, na msimamo wa pili.
Tatu, akasema tatizo la tatu ni ukosefu wa nidhamu. Sisi tulimjibu Abu Eid kwa jibu ambalo hakuweza yeye kulipinga. Kwa mfano, sisi tulimwambia wewe wazungumza kwamba mawahabi wana matatizo ya ufahamu. Hata kuna mmoja katika, narudia tena, kuna mmoja hivi juzi juzi katika hizi harakati za kunijibu hizi, yuko ustadhi mmoja alizungumza nadhani sehemu za Maboza kule, asema hivi, akatoa kisa cha mtu aitwa Al-Mujrim, alam nuhlik al-awwalin, kwenye kisa kile ambacho hutajwa kwenye vitabu, mtu mujrim. Alipokitaja akasema hawa mawahabi ni akili ya mujrimu huyu, hawajaelewa, ni ufahamu wao mbaya tu ndio walionao mawahabi. Yani wanatilia mkazo kwamba wao wana ufahamu mzuri sana. Alafu akawa mkosoa huyo shekhe alitia taaliki maneno ya Ibn Taymiyyah, asema huyu kwa sababu hakusoma mantiki, huyu hajui al-hadd tam, yani wajifanya wajua kweli kweli. Alafu hapo hapo amsifia, mimi si mzungumzaji, lakini maneno haya na mwenyewe atakuja kuyazungumza al-alimu al-allama. Kuna mtu aitwa al-alimu al-allama huko kwao. Lakini hawa kina Ibn Uthaymeen, hawa kina nani, hawa ni kama kina mujrim hawa kina Ibn Uthaymeen, kina Al-Fauzani, hawa kina nani, hawa ni kama kina mujrim, hawana ufahamu, ufahamu wao ni mbaya siku zote. Lakini atakuja mwenyewe al-alimu al-allama. Hawa jamaa wana matatizo sana. Kwa hivyo ndivyo walivyo, wanatukuzana, lakini wanapokuja upande wa wanawazuoni wengine wanawatweza na kuwadhalilisha kwamba hawana ufahamu. Mimi nikazungumza kitu nikasema, hao mnaosema hawana ufahamu ambao ni mawahabi, katika mawahabi wakubwa ni Ibn Uthaymeen. Sisi tusomeshana vitabu vyake na durusi zake na kila kitu chake, na mambo mengi kayazungumza katika mambo ya kiitikadi, mambo ya kiibada, shuruhati nyingi kazifanya, vitabu vya ilmu. Katika vitabu ambavyo husomeshwa kwa wingi hapa ni vitabu vya Sheikh Saleh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, tafsiri, fiqh, nini, mfano wa vitu kama hivyo. Na amesherehesha vitabu vingi. Huyu hana ufahamu. Nikamwambia sasa huyu ameandika kitabu chaitwa Ash-Sharhul Mumti' kwenye juzuu 15, kitabu cha fiqh cha aina yake kabisa. Wakutane hao mashehe wako wote unaojua wewe, watunge kitabu kama kile, hawawezi. Sasa mtu asiye na ufahamu atatunga kitabu kama kile, atayaeleza kama yale? Hapo sijakwenda kwenye sharhi yake ya Bulughul Marami, sharhi yake ya Riyadhus Salihin, sharhi yake ya Sahih al-Bukhari, sharhi yake ya Sahih Muslim. Na sikwambii vitabu vingine alivyoandika vya nahwu, sherehesha balagha, sherehesha kadha katika usul, bado hana ufahamu tu. Mwenye ufahamu ni wale alimu al-allama. Mbona mna matusi kwa wanawazuoni? Sasa yeye alipoona ukweli, Ibn Uthaymeen kweli chuma hiki, akasema wewe kwanza kujua hiyo Asharhul Mumti, si umejua huku uliposoma huku? Sasa hii ndio jibu jamani. Kwa ina maana mimi nisingesoma huko basi nisingejua kama kuna Sharhul Mumti abadan. Na sio jibu lake. Tunataka kujua kwamba hawa kuna ufahamu waweza kuandika vitabu hivi. Soma Asharhul Mumti toka mwanzo mpaka mwisho, itie makosa. Au utafute, unganishe vitabu vya mashehe wako wote unaojua wewe, alafu kitoke kama kitabu Asharhul Mumti. Atahaddakum. Sikwambii vitabu alivyoandika kuhusu faraidh na shuruhati zake. Sasa na wengine wakapamia zaidi, wengine kwa Ibn Baz, tunamtaka Ibn Baz. Unajua Ibn Baz imamu hadha al-asr, wajua wanafunzi wake hao kina Ibn Uthaymeen ni wanafunzi wa kina Ibn Baz, kina Al-Bassam, kina Al-Fauzan na wengi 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 katika wanawazuoni katika zama hizi. Wao wana jambo sana, lakini sasa wao hawana adabu na masheikh wengine. Na basi isitoshe wao wanapomzungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sasa wanazungumza kama wanazungumza mtu Yahudi gani sijui huko, kafiri moja hivi lisiokuwa na ufahamu dude. Huyu ni mwanachuoni na ameandika vitabu, na kila mnapozungumza hamkosoi vitabu vyake.
Ameandika vitabu katika sira, ameandika vitabu katika tauhid na aqida, ameandika katika fiqhi, ameandika vitabu aina tofauti tofauti. Hebu mkosoeni, ana fatawa, ana maelezo katika Ad-Durar As-Saniyya. Lakini jamaa hawako namna, hawana insafu. Kwa hiyo wanapowataja wanawazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanawataja kwa dharau. Hata kwenye hiki kitabu As-Sa'iqa tutakuja kuona anamjadili na kumnakish Sheikh Abubakar al-Jazairi, anamnakish Sheikh Ibn Mani' na wengineo. Alafu katika maneno anazungumza, anasema, anaeleza kwamba hawa watu ni qisarul uqul. Hawa wanawajadili kwamba akili zao ni fupi, sio matusi. Kwa hiyo kusema tu kwamba haya ni maneno ya batil yaliyo katika Sa'iqa, haya hii ni batil, tusi. Lakini wale, alafu hili ni jambo liko katika miji, sisi tumekuwa tuyaona haya mambo. Anaweza kusimama mwanafunzi kwenye taasisi fulani, au wenyewe watu wa kusoma maulidi, taasisi hii na taasisi hii, ugomvi, nani ana elimu tu, nani ana elimu nyingi, wagombania hilo kwamba nani ana elimu nyingi, sisi au wao. Alafu yule wa kule mtoto mdogo tuweza kutuma mtukane shekhe yule, akamtukana, hey, shekhe hivi hivi hivi, akamtukana kabisa, tukana watu tukana, sawa. Na wale wasimama wajibu amtukana yule. Haya ni mambo yamepatikana katika hii miji. Wa hao wanaozungumza maneno hayo kwamba watu hawana adabu, hawana nidhamu, na kaseti ziko labda wasivunje vunje sasa hivi, lakini wengine tuko nazo sisi. Sasa nani hana nidhamu, nani hana adabu? Bali wengine waimba nyimbo saa hawa waimba hawa na hawa waimba hawa, tutamsifu Mtume swalla sallam, lakini wao wakaa waimba. Zipo kasida maalum kwamba leo twaimba twawaimba wale, na wale nao watunga wawaimba hawa. Nidhamu hiyo. Sasa huku suala la kusema kwamba kutukana mashekhe mnakusudia nini? Yani mashekhe wanapofanya jambo wasikosolewe, au nani mwenye haki ya kukosoa? Ikiwa nyinyi mkhtalifiana katika masala ya kifiki mwaimbana, je, yafaa kuswali Ijumaa moja katika mji mmoja, Ijumaa zaidi ya moja katika mji mmoja, au haifai? Mwabishana alafu mwaimbana, hao waimbao na waimbao, mara vita. Hii nini? Kwa hiyo sisi hatutatishika na jambo hilo. Insha Allah tutayazungumza mambo haya kwa ufafanuzi mzuri tu. Kwenye makosa tutawaeleza kwamba hili ni kosa, hapa amekosea fulani, kama vile wao wanavyojuzisha kuwakosoa wanawazuoni wengine, bali sio kuwakosoa tu, na kuwakosea adabu. Sisi hatutawakosea adabu mashekhe zao, si wale waliotusomesha, wale wale ambao hawajatusomesha. Lakini mahali hii bid'a bid'a, huyu ni mubtadi mubtadi, sufi sufi, khurafi khurafi, kila mmoja na hukumu yake atapewa. Kwa hiyo insha Allah katika maelezo yetu yatakayokuja kwenye majlisi ya kesho yatakwenda moja kwa moja sasa Lukozi Lushoto. Sawa, tutaingia moja kwa moja yale yaliyozungumzwa huko Lukozi Lushoto, tutayaangalia kwa jicho la kielimu insha Allah. Je, yaliyozungumzwa ni mambo ya kielimu? Ameleta ufafanuzi au bado wanaendelea kutapatapa? Ama hao wengine sisi tumewapuuza, fa'rid anhum, kwa tunawapuuza, hatuna nafasi nayo ya kuwazungumza wala hawastahiki kujibiwa. Tutaendelea sisi na haya ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo wao wataamua, kama wakiamua kujibu sawa, waamua kukaa kimya sawa, vile watakavyoamua ndio hivyo hivyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na Bila shaka hiyo ndio yenye nguvu. Anna ma qalahu, na kwamba yale aliyosema kulluhu haqqun. Hii ndio sawa, ndio yani ndio ina nguvu zaidi. Ni mubtada na khabar, jumla sughra ni khabari ya jumla al-kubra. Hakika yale aliyosema kulluhu haqqun. Haya, tafadhali. Lakini muda umekwenda saa 2:30 sasa.
Naulizia maswali mawili. Tanzil al-hukmi fi al-muayyan. Kwa mfano katika jamii zetu kuna hii misikiti tunasema huu ni msikiti wa watu wa bid'a au huu ni msikiti wa makhurafi. Hukumu ya kauli hii itakuwa ni katika ni tanzil al-hukmi ala wasfi al-akhas au ala shakhsi muayyan au ala shakhsi ala wasfi al-akhas.
Hiyo ni ala wasfin akhas, kwamba huu ni msikiti watu wa bid'a, hii ni madrasa watu wa bid'a, hiki ni kikundi cha watu wa bid'a.
Kwa hiyo itajuzu hiyo
Ni tanzilu alhukmi ala tanzil ala wasfin akhas, ala wasfin akhassa.
ala wasfi al-akhas. Naam. Swali langu la pili ni kuhusiana na watu wa bid'a, kwa maana kuanzia mahizbi na wengine, wanapokuwa wanazungumzwa mashehe zao wanakuwa ni wakali sana wao kwa kulinda heshima za mashehe zao, lakini hatuoni juhudi zao pindi masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapokuwa wamevunjiwa heshima zao. Kwa nini hii hali ipo sana kwa mashehe zao, lakini hata kwa masahaba Mtume haipo? Hii inatokana nini zaidi? Kwa sababu hatuoni harakati zao zozote.
Hii inatokana na kukosekana ghira katika dini. Yani mtu yuko tayari kwamba akae na mtu au amfanye rafiki mtu anayejua wazi kabisa kwamba huyu akitoka hapa akipanda mimbar anamtukana sahaba, anaweza kumtaja Abu Bakar vibaya au Umar vibaya au wengine katika masahaba. Yeye hasikii kigegezi kukaa naye na kumfanya rafiki, lakini akigusiwa shekhe wake anakuwa yuko mkali sana, na pengine yuko tayari kupigana, yuko tayari kutukana, yuko tayari kufanya chochote. Kwa nini umenitukania shekhe langu? Huu ni udhaifu katika ghera juu ya jambo la dini, na wakumba watu wengi, na wengi katika hao pia wengine wanachoangalia ni maslaha ya kilimwengu zaidi, iko hivyo, na wengine hofu katika baadhi ya mambo, kuogopa. Kwa hiyo juhudi kubwa wameiweka katika kupambana na watu wanaoitwa mawahabi. Mbona sasa nyinyi mwasema kwamba watupinga maulidi, simkae kimya tu? Mbona juhudi hiyo hamuifanyi kwa watu wenye kumtukana Aisha radhiallahu anha, wenye kumtukana Abu Bakar, wenye kumtukana Umar, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu wakubwa katika dini? Kwa hiyo ile ghera katika jambo la dini kwao imekuwa ni dhaifu sana, na kuchunga maslaha ni zaidi. Kwa hiyo insha Allah katika ufafanuzi tutakaoleta sisi tunapozungumza mambo haya na ufafanuzi tunaotoa, kama ilivyotangulia, haina maana kwamba ndio wao wataacha mambo yao. Ni mtasema sisi hatuachi. Haina maana kwamba wao lazima waache. Sisi tunachokifanya ni kufikisha hujja, na wako watakuwa kuja kuelewa. Kama hawajaelewa leo wataelewa kesho, kwa sababu dawa pia haikuwa hivi. Kwani tulianza hivi sisi? Hatukuanza hivi. Kwani tunanuniwa watu kwa pesa? Watu wapata hoja, wamesikiliza. Pengine mtu umezungumza leo akaja kasikiliza baada ya miaka 5, kuna ule muadhara wako mmoja ulizungumza, pale mimi nilielewa sana. Lini? Kumbe miaka 5 iliyopita. Hilo jambo lipo. Kwa hiyo hatumzungumzi kumuelekezea kidole mtu fulani kwamba lazima wewe lazima ukubali wewe. Hatuna lazima hiyo.
Sisi tunachoangalia ni kuifikisha haki. Ataijua mwenye kuijua, alimahu man alim wa jahilahu man jahil, na taufiki ni Allah jalla wa ala. Kwa si lazima fulani, lazima fulani, lakini tunaona kwamba ile thamara ya da'wa iko, na ndio maana katika maneno aliyouliza Herakli kumuuliza Abu Sufyani kuhusu ulinganizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika swali muhimu alimuuliza, hal yazidun am yanqusun, je, wanazidi au wanapungua? Wanazidi au wanapungua? Na nyinyi mtakia mjitazame tuko pande, mbona sisi tupungua tu, fulani tulikuwa naye, fulani tulikuwa naye, sasa yuko fulani, mwazidi mwapungua. Jitazameni, ni swali muhimu sana. Isomeni hadithi ya kisa kile cha Herakli katika Sahihu al-Bukhari, utajigundua uko wapi. Pamoja na kwamba hatuangalii wingi na uchache kwamba ndio hujja, lakini jambo la haki lilivyo. Na mkiona kila siku mwapungua, mwasema lakini mwazidi kupungua, wagomba kweli kweli, lakini wapungua tu, mara wabaki watu watatu, mara mko watu wawili, mara uko peke yako, wagomba tu. Jiangalie, mnazidi mnapungua, jiangalie. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.